Wateso ni kabila kubwa la watu wa jamii ya Wanailoti wanaoishi magharibi mwa Kenya. Lugha yao ni Kiteso, mojawapo kati ya lugha za Kinailoti, wakiaminia sana katika dini ya Kikristo. Inaaminika kabila hili lilitokea nchini Sudan miaka ya hapo awali na kuingililia Kenya kwenye mpaka wa Malaba, hapo wakijenga makazi yao katika maeneo kadha ya Busia yakiwemo Amukura, Asinge, Alupe na Magaro. Katika hali yao ya kila siku, Wateso hutegemea sana ukulima wa mimea aina tofauti ikiwemo mahindi, mtama, miwa, viazi vitamu, ndizi na pia maharagwe, hapa wakipata chakula na pia fedha za kujikimu kimaisha. Watoto wa kiume hulazimika kupashwa tohara kama njia mojawapo ya kuuaga ujana, wengi wao wakitahiriwa na wazee walio na ujuzi. Ijapokuwa kwa sasa wamekumbatia upashaji tohara wa kisasa katika mahospitali, wakihofia magonjwa sugu.
Sana sana kama sisi sasa tukienda sehemu kama za Bungoma, kama Mianga huko, sana sana tunakuwa hatarini kwa sababu ukijulikana wewe ni Mteso hujatahiriwa, wanakushika alafu wanakutahiri, wanakulazimisha kutahiri. Na tunahofia ya kwamba unapotahiriwa pale hivyo ujui ile kisu ambayo ama ule mtu ambaye anakutahiri.
Wanaume hujukumia usalama wa kinyumbani, vyakula shambani na pia uongozi. Kina mama wakihusika na uleaji wa watoto na pia upishi kinyumbani. Aidha, katika masuala ya kisiasa, kabila hili lilihitaji kujitenga na kaunti ya Busia na kupewa kaunti yao, matamshi yaliyoungwa mkono na Seneta Okiya Omtatah.
Hapa katika kaunti ya Busia, Wateso wako na mila na desturi tofauti na Waluhya. So ndio maana sasa ikakuja kwamba wawe na kaunti, lakini kimuhimu ni kwamba tungependa rasilimali zaidi ifikie watu wengi, na Busia County ikipata governors wawili, ikipata senators wawili, ikipata women rep wawili, itakuwa na mgao mkubwa kwenye ugatuzi. Lazima watu wa Busia washirikiane na waongee na wakubaliane.
Have resolved to support the creation of Teso County and lobby all leaders from Teso, from Busia and nationally.
Watoto huhesabika sana kama utajiri wa kifamilia, hivyo wanaume huruhusiwa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja, labudi tu akuwe na uwezo wa kuchunga na kuilisha familia yake. Makazi yao yakijumuisha ujenzi wa matope aina ya miti na pia nyasi zilizokauka.
Yeah, atekeri Teso.
Ebu minus.
Abeit, abeit, atekeri Teso.
Ebu minus.
Yeah, atekeri Teso.
Ebu minus.
Abeit, abeit, atekeri Teso.
Ebu minus.
Yeah, atekeri Teso.
Ebu minus.
Oya. Eba. Asa. Aha.
Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.